Africans kushuka dimbani kunako mchezo wa nne kwa upande wao kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mengi yameendelea kwa upande wao. Kubwa zaidi wanaenda ukipiga dhidi ya Pamba Jiji FC mishale ya saa 12 na nusu za jioni, na vikosi vya pande zote mbili wako tayari kwa ajili ya huo mchezo na mengi yameweza kuzungumzwa. Lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi aliweka wazi na kusema kwamba tumecheza mechi nne mfululizo, sio ratiba rafiki sana wachezaji kujiandaa na kuwa na utimamu kamili wa kimwili, lakini tupo tayari kwa mchezo wa kesho. Hata hivyo, tunajua tutakumbana na mchezo mgumu, kimsingi haitupi shida sana, kwani tumejipanga kiakili na kimwili, tupo imara. Lakini kubwa zaidi pia akasema kwamba tunafahamu Pamba Jiji hawajashinda mchezo wote, bado wamepanda daraja, labda wanapata ladha sahihi ya kucheza ligi kuu. Hata hivyo, nafahamu imara wao, hawajaruhusu magoli mengi katika mechi sita, wameruhusu mabao matano pekee, lakini wamefunga magoli mawili. Tumefanya utafiti wetu, ni timu inayokaa sana nyuma, kocha Miguel Gamondi huyo. Lakini kubwa zaidi amezungumza kwamba ninaridhishwa na kiwango cha wachezaji wangu. Inawezekana kuna nyakati mambo hayaendi sawa, lakini siangalii mchezaji mmoja mmoja, huwa naangalia zaidi matokeo ya timu. Mchezaji kuwa na siku mbaya kazini ni kawaida duniani kote, hata kwa wachezaji wakubwa Ulaya. Hata hivyo, naridhika na mwenendo wa wachezaji wangu wote. Mimi sina wasiwasi kabisa na timu yangu, sijui haya yanatoka wapi. Kama unajua mpira huwezi kuwa na mashaka na Yanga. Nafikiri wale ambao wanajiuliza uliza maswali watapata majibu, muda utaongea. Kocha Miguel Gamondi huyo alifunguka haya kuelekea mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji, akionyesha namna gani ambavyo anakiamini kikosi chake kwa kiasi kikubwa, licha ya maneno ambayo yanazungumzwa kuna kitu hakiko sawa kwa Yanga kutokana na ushindi mwembamba ambao wameupata hivi karibuni, lakini yeye kama kocha anaona ni ushindi mzuri kwa upande wake, kwa sababu alama tatu muhimu zote zinakuja kwa upande wao licha ya kwamba wanafunga magoli moja moja. Asante kwa kuchagua Mtanange TV, maoni yako tujuze, na kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.